Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata nafasi nyingine na kibali kingine tena cha kuweza kujifunza topic ambayo tulianza wiki iliyopita yenye kichwa cha habari kinachosema nguvu ya ulimi, na leo itakuwa nguvu ya ulimi part 2. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study, na niende moja kwa moja kuomba. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiwainua watumishi mbalimbali ili kutuhudumia katika madhabahu hii ya Bible Study. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Newster Ngereja ambaye kwa mara ya pili yuko pamoja nasi katika siku ya leo. Tunakwenda kumweka mikononi mwako anapokwenda kuleta ule ujumbe ambao Mungu umeuandaa kwa ajili yetu. Nasi Baba, katika jina la Yesu tunajiandaa kupokea yale yote ambayo Mungu umekusudia kwa kila mmoja wetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi, kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi leo tunapata kibali kingine tena kuendelea na part 2 ya kipindi tulichokianza wiki iliyopita, nguvu ya ulimi. Na kipindi chetu kinafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja kutokea pale Mwanza, Tanzania. Na basi kujipatia kibali zaidi kwa Mungu, ningeomba watu wote kama mnapata nafasi kuweza kuwakaribisha watu wawili watatu waweze kujiunga nasi kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo. Na kwa kusema hayo, ningependa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Mama Newster Ngereja ili uweze kuendelea na mafundisho kwa siku ya leo. Karibu sana Mama Ngereja. Amen, amen mama, tukusikii lakini tutakusikia baada ya dakika moja hivi. Amen. Karibu mama, karibu mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa kunipa tena na kwenda moja kwa moja kumuita Mungu kwa ajili ya neno la ujumbe wa pili.
Amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mtakatifu, tuko tayari kukusikiliza. Karibu Baba, utuhudumie. Natiisha kile kilicho kinyume juu ya neno hili katika jina la Yesu, nami nakushukuru. Amen. Kama Roho wa Mungu ambavyo ametufunulia siri hii ya nguvu ya ulimi katika kipindi ambacho kimepita, sasa ametupa neema tena katika kipindi cha pili, nguvu ya ulimi. Mungu ameweka ulimi katika kinywa chetu, na ulimi huo ukiwa na nguvu ya kuweza kutenda kazi kwa ajili ya Mungu. Inakwenda kusoma kitabu cha Filipi 2:11. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mungu wetu ameweka ndimi katika vinywa vyetu kwa makusudi ya kumtukuza, kwa makusudi ya kumuinua, kwa makusudi ya kufanya kazi. Hilo ndilo kusudi la Mungu kuweka ulimi katika viungo vyetu ambavyo tunavitumia, ili kiungo hicho kitumike kumtukuza Bwana, kiungo hicho kitumike kwa kumuinua Kristo. Lakini kwa sababu ulimi huo una nguvu, tunaona kwamba Mungu anaweza kutumia ulimi na shetani anaweza kutumia ulimi. Na nguvu ya ulimi inatoka wapi? Nguvu ya ulimi inatoka ndani mwetu. Sisi ndio tunausukuma ulimi kuongea, tunaruhusu ulimi kuimba, Naruhusu ulimi kufanya kazi. Ni kiungo ambacho kina nguvu, lakini hakiwezi kutumika chenyewe kama sisi wenyewe hatujakiruhusu kukitumia. Makusudi ya Mungu amekiweka kwa ajili ya kumtukuza na kufanya kazi yake, na kuhubiri na kufundisha na kuimba na kumsifu Bwana, kumtukuza Bwana. Maana ulimi ukisema Mungu anainuliwa. Ulimi ukisema Mungu anatukuzwa. Ndio maana aliuweka ulimi. Na tangu mwanzo tumejifunza kwamba hata uumbaji wa kimungu ulianzia kwenye ulimi. Mungu alitamka maneno yakawa. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu anautumia ulimi kwa ajili ya kutufundisha na kwa ajili ya kutuinua. Ni jinsi gani tunautumia ulimi? Ni jinsi gani hiyo silaha ambayo Mungu ameiweka katikati yetu tunatumiaje? Si kusema kwamba ulimi wenyewe unaanza kufyatuka tu kuongea tu. Hapana, ni sisi wenyewe tunauruhusu. Hata mkono, kama mkono hujaunua kuchukua Biblia au kuchukua chakula, wewe mwenyewe ukaruhusu mkono kuchukua, mkono hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tumeona ni kiumbe ambacho tunaweza kukitawala kwa sababu kiko kwenye uweza wetu. Kina nguvu, lakini kiko kwenye uweza wetu. Tunaweza tukanyamaza kama hatuna kitu kingine cha kuongea cha ziada, tunaweza tukanyamaza. Sio lazima kila kitu mpaka uongee. Angalia makusudi ambayo Mungu ameweka ndani ya ulimi. Makusudi. Je, hayo makusudi ndio tunatumia au tunatumia makusudi mengine? Si kwamba kinafyatuka tu chenyewe kusema. Hapana, kiko kwenye uweza wetu. Tunaweza tukakifuga, lakini ambaye hajaamini hawezi kufuga kwa sababu alijui neno. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kama tuna maarifa tukaelewa, tuweze tukamkosea Mungu. Ndimi zetu tunazitumia kwa kumkosea Mungu kwa sababu hatuzitawali. Hebu tuende katika kitabu cha Matendo 2:26. Maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo moyo wangu, ndio Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 25, nitaanzia hapo mpaka 26. Maandiko matakatifu yanasema, maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Unamwona Daudi alivyofanya? Alimuona Mungu mbele zake siku zote, moyo wake ukawa umefurahi na ulimi wake ukafurahi. Alipomuona Bwana Daudi, moyo wake ukapendezwa kwa sababu amemuona Bwana, na ulimi wake ukafurahia, akaanza kumwimbia Bwana, akaanza kumtukuza Bwana. Alipoona Mungu mbele zake. Ulimi ni kiungo kina nguvu, lakini kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kama tunaweza kumuona Mungu mbele yetu, tunaweza kutumia ndimi zetu kumfurahia Mungu. Hakuna makosa katika kumtukuza Mungu katika ulimi wako, au katika kuhubiri, au katika kushuhudia matukufu ya Mungu. Ulimi hauhesabii makosa hapo. Ulimi unahesabia makosa pale ambapo tunautumia katika vitu vya tofauti. Na ndio maana Daudi aliruhusu ulimi wake kumtukuza Mungu kwa sababu alimuona. Ndimi zetu zitumike kwa sababu tumemuona Bwana, zitumike, zihubiri, zishuhudie, ziimbe. Ni kiungo ambacho kiko ndani mwetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tupige kelele, tusinyamaze, maana wenyewe ulimi una nguvu, una pawa kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tusinyamaze kimya. Tunyamaze kimya katika yale ambayo yaleti utukufu kwa Mungu. Tunyamaze kimya katika yale ambayo yanaweza kutupeleka jehanamu. Ulimi unaweza kupeleka mtu jehanamu kwa sababu ya nguvu yake na jinsi utakavyo utumia huo ulimi. Tuangalie katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 unasema, Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayoinuka juu yako, Mungu ameweka ulinzi juu yako wewe mtu wa Mungu, kwamba kitakachoinuka juu yako hakitafanikiwa, na ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utahukumiwa makosa. Mungu ameweka ulinzi juu yako, hata wale watakao kuinukia katika ndimi zao, maana ndimi zinaweza, kama tulivyojifunza kipindi kiliyopita, ndimi zinaweza kusababisha mtu kukudhoofisha. Ulimi tu, maneno tu yanayotoka kwa mtu yakakufanya kurudi nyuma, yakakufanya kukudhoofisha, yakakufanya ukatisha tamaa. Lakini Mungu amesema kwamba huu ni urithi wa watu waliomjua Mungu, kwamba hata ulimi utakaoinuka juu yao Mungu ana uwezo wa kuhukumu. Ulimi maneno ya ulimi ni kama fila, ni kama nyoka, yanaweza kukuumiza, yanaweza kukurudisha nyuma, yanaweza kukatisha tamaa. Lakini Bwana anasema kwamba huo ulimi utakaoinuka juu yako umewekewa ulinzi, utahesabiwa makosa, utahukumiwa. Kwa hiyo ulimi unaweza ukainuka juu yako kukuumiza, lakini Bwana anasema atauhukumu ule ulimi utakaotumika kinyume juu yako. Mungu atusaidie sana. Na tukiangalia katika Mika 6:12, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana matajiri wake wamejaa jeuri, na wenyeji wake wamesema uongo, na ulimi wao una udanganyifu vichwani mwao. Ulimi una udanganyifu, wengi wanautumia kudanganya. Na tunaangalia kwamba matajiri wanatumia ndimi zao kudanganya watu. Wengine wamejimilikisha mali zao kwa ajili ya ndimi zao. Tujihadhari sana juu ya ndimi hizi, zinafanya uharibifu mkubwa sana, na ni kiungo ambacho kinasababisha mwanadamu ajulikane au aonekane katika hali ya ajabu sana. Kwa hiyo matajiri wanatumia ndimi zao kudanganya, kwa sababu ya wameruhusu, wanajua kiungo hiki tukikitumia hiki kiungo kilichomo ndani mwetu tunaweza kufanikiwa kutajirika. Si kiungo cha kawaida, ni kiungo ambacho sisi ambao tunafunuliwa siri ya Mungu kukijua, kama tutakitumia vizuri tunaweza kufanikiwa, tunaweza kubarikiwa. Kama matajiri wanaweza kutumia ndimi zao wakajifanikisha wenyewe, na sisi tunaweza kutumia ndimi zetu kufanikisha katika mambo yetu ya kimaisha, ya kiimani, ya kuinuliwa, ya kujulikana, sisi ambao Mungu ametufunulia kujua maandiko haya. Tukiendelea kusoma katika maandiko matakatifu, twende katika neno la Kutoka 4:10. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala toka hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Ulimi wangu ni mzito. Huyo ni Musa anajitambua kwamba ulimi wake ni mzito. Sasa nakuja kwako, ulimi wako ukoje? Unajitambua ulimi wako ni mwepesi wa kuongea? Unajitambua ulimi wako ni mzito kwa kusema maneno, au ulimi wako ni mwepesi? Musa alijitambua.
Na sisi tunabidi tujielewe, tujitambue. Tukoje? Kila mmoja hapa tunaposikiliza maneno haya anajijua kwamba mimi ni mwepesi wa kuongea. Mimi ulimi wangu ni mzito, si mwepesi wa kuongea. Kila nafsi inajitambua. Ni mzito wa kuongea maneno ya dunia, ni mzito kuongea maneno ya Mungu, ni mzito kufanya nini ulimi wako? Unauelewaje ulimi wako? Unautambuaje ulimi wako? Je, unaweza ukaubadilisha sasa ulimi wako kuanza kumtukuza Mungu? Je, unaweza kuona nikitaka kwenda kushuhudia maneno ya Mungu nakuwa mzito, lakini nikiwa katika mambo ya kidunia nakuwa mwepesi kuongea? Kujielewa na kujitambua ulimi wako. Lakini tunaona Mungu, tukienda kusema maneno haya matakatifu kwa Musa, Mungu alisema kwamba nitakuinulia wa kuongea. Tujitambue, tujielewe. Kama ulimi wako ni mzito kwa kushuhudia mambo ya Mungu, basi unaweza ukaomba Mungu akakufanyia wepesi. Hizi ndimi hizi, kwa sababu aliyeziumba ni Mungu na zina nguvu ya kufanya kazi. Lakini ulimi wa Musa ulikuwa ni mzito kuongea, alijielewa. Na wewe inabidi ujielewe, ujitambue. Unaweza ukauombea hata ulimi wako, unaweza ukaanza kuutumia sasa vizuri na ukakuletea baraka, na Mungu akakuinua kupitia kwenye ulimi wako, kwamba ulimi wa fulani ni mzuri, unaweza ukafanya kazi yangu. Haleluya. Tukiendelea katika maandiko matakatifu, hapa tunaenda katika Zaburi 5 mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, maana vinywani mwao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Ulimi wa kujipendekeza, ulimi wa kujipendekeza. Hapa tunaona kwamba kuna ndimi za kujipendekeza. Wengine wanatumia ndimi zao kujipendekeza, aenda aseme maneno ya uongo, ajipendekeze kwa mtu, unaona. Lakini wewe ulimi wako unautumiaje? Unautumia kwa kujipendekeza au unautumia katika usahihi wa kimungu? Hapa nasema wengine ndimi zao huzitumia kwa kujipendekeza. Kujipendekeza kuharibu, kujipendekeza waonekane wao ni wema kuliko wengine, kujipendekeza kuvuruga hata kazi ya Mungu. Kujipendekeza ni kubaya. Mungu atusaidie katika kiungo ambacho Mungu amekiweka katika maisha yetu, tukitumie kwa kumtukuza Mungu, tukitumie kwa kumwinua Kristo. Tuimbe, tusifu, tuhubiri, tushuhudie, tusome neno, tutangaze matendo ya Bwana, tupige kelele walioko dhambini watoke, tusijipendekeze tu. Mungu atusaidie. Endelea katika Zaburi 39 mstari wa kwanza unasema, na alisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakukosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Ulimi wangu, unaona, anasema na alisema nitazitunza njia zangu, nisije nikamkosa kwa ulimi wangu. Huyo ni Zaburi anasema nisije nikamkosa kwa ulimi wangu. Unaweza ukamkosa Mungu kupitia katika ulimi wako, ukamkosea Mungu au ukamkosa Mungu au ukaenda jehanamu kupitia katika ulimi.
Jihadhari sana katika matumizi yako ya ulimi. Jipeleleze unayoyaongea, unaweza ukayajua. Maana ukisha uachia ulimi wenyewe unaendelea kuongea kadri wewe utakavyoendelea. Useme, ufike sehemu useme, hapa naweza nikamkosea Mungu, ngoja ninyamaze, ngoja ninyamaze. Haya maneno yanayotoka si maneno mazuri. Wakati mwingine mtu anaweza akasema maneno akakuchokoza, akaongea maneno na kuchokoza na kuchokoza, na wewe ukashtukia umeongea. Lakini kwa sababu tumejifunza, tuweza kutawala ndimi zetu ili tusije tukamkosea Mungu katika kuongea, kwa sababu maneno ya kinywa chetu, unaona, tutahukumiwa. Maneno ya vinywa vyetu yanaandikwa. Kila maneno yanayotoka katika ndimi zetu yanaandikwa, yanarekodiwa na Mungu. Unaweza usiwe na matendo mengine ya ajabu ajabu, lakini ulimi wako kwa kusababisha uende jehanamu, ukahukumiwa kwa kinywa chako, ukahukumiwa. Mungu akakuhukumu kupitia ulimi. Hapa katika Zaburi 39 mstari wa kwanza, nisije nikakosa rijamu kwa kinywa changu, maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Unaona sasa, mtu anaweza akasimama mbele yako akaongea vitu vya ajabu ajabu vya kukuumiza. Sasa na wewe usipojijua kwamba wewe ni nani, na wewe ukataka kurudia au ukakasirika, na wewe ukaanza kusema, tayari umemkosea Mungu. Maana yule ambaye yuko mbele yako anazungumza vitu vibaya, anazungumza matusi, anazungumza vitu vya kukatisha tamaa. Utakuta hata wengine unaweza kuwa labda umeolewa na mwanaume alikunywa pombe, akaja amelewa, mtu mbaya sasa amesimama mbele yako, anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, na wewe unavisikiliza, na wewe ni mwanadamu, vitakuuma. Mwingine anachia hata matusi, anatukana, anazungumza vitu vya kashfa, sio vinakuuma. Sasa kwa sababu unajua kwamba nguvu ya ulimi, yale maneno yanayotoka ndani ya kinywa cha huyo yanakuumiza. Sasa na wewe unataka umujibu, sasa tayari moja kwa moja unamkosea Mungu. Nafuu uondoke, utoke mbele yake. Mwingine anakufuata, umeondoka, anaanza kuzungumza, wewe nyamaza kimya, kwa sababu hutaki kumkosea Mungu wako. Na mara nyingi sana tunaona kwamba wapendwa, tunamkosea Mungu kupitia katika maneno. Kuna maneno mengine yanatoka kwa wenzetu yenye mishale mikubwa sana, yenye kuumiza sana. Lakini tuwe waangalifu sana katika yale ambayo tunayazungumza na kuyaelewa, tuyaelewe. Wakati mwingine unaweza ukaingia hata kwenye maombi ukaanza kuombea hata ulimi wako, unamwambia Mungu, tangu asubuhi nimeongea vitu vingi, labda fulani amenikwaza, nimeshtukia nimeongea vitu ambavyo Bwana havijakupendeza, nisamee Mungu wangu. Kuombea ulimi wako katika matumizi yale ambayo umeyatumia katika kuongea. Kuwa na kiasi, sio lazima mpaka useme sana ndio watakuelewa, bali wewe uangalie vile vitu ambavyo umevisema. Je, vinaletea Mungu utukufu? Je, vimebariki moyo wako? Je, vimebariki wale waliokuzunguka? Au unasema kwa sababu nimesema kwa ajili ya hasira, au kwa sababu maneno yametoka, basi ngoja niongee. Tujihadhari sana katika matumizi ya ndimi zetu. Hata watoto tunavyozungumza mbele yao, wanaongea, wanakusikiliza, wanasema lakini mama amesema sana, au baba amesema sana. Katika maneno mengi tunayoyazungumza, uyaangalie yeye anakwenda kuyatoa. Je, yanabariki? Mbele ya familia yanabariki? Mbele ya kanisa yanabariki? Mbele ya jamii iliyokuzunguka yanabariki? Yanamtukuza Mungu? Mungu anafurahia? Je, yanakupa heshima wewe unayeyazungumza? Mungu atusaidie. Mungu atuponye vinywa vyetu, atuponye maneno yetu, ayaponye, atakase, tutakasike. Ni kiungo ambacho kimetusababisha tumjue hata Mungu. Ni kiungo ambacho kimewekwa kwa makusudi gani? Kimewekwa kwa makusudi ya kumtukuza Bwana. Tutumie katika makusudi ya Mungu, kilete baraka mbele za Mungu. Mungu anatufurahia anapoona sisi tunaimba, tunasifu, tunahubiri. Mungu anafurahi sana, maana ndicho kiungo cha kuweza kumuinua yeye, ndicho kiungo ambacho kiko ndani mwetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ndicho cha thamani kubwa sana. Ndio maana hata mtu akifa ananyamaza kimya, ulimi hauwezi ukaongea. Ndio maana Biblia inasema kwamba kule kuzimu hakuna atakayeweza kuongea tena, maana ulimi utakuwa umenyang'anywa zile nguvu zake. Ulimi utakuwa umenyamaza kimya, hauinuki tena. Ni kiungo chenye thamani sana mbele za Mwenyezi Mungu. Ametupa kitu kizuri, lakini katika matumizi yapi? Jinsi ya kutumia, hapo ndipo kazi. Tutumie ndimi zetu kwa sababu tuko hai, tuna nguvu, Mungu ametupa uhai. Kwa hiyo tutumie ndimi zetu kwa kumtukuza Bwana. Tutumie ndimi zetu kwa kuwarejesha wengine ambao wamepotea. Tusitumie vizuri, tusitumie sawa sawa, ni baraka. Kuna watu wengine ambao ni bubu, ulimi wao umekandamiza chini, hauinuki. Wanapenda kusema lakini hawezi kusema chochote. Kama wewe umepewa ulimi, basi uutumie kwa shukrani mbele za Mungu, uutumie kwa heshima mbele za Mungu, ukamtukuze Mungu wa ulimi wako, ukawafariji hata wengine. Tunaona hata ndimi unaweza ukatoka hapa ukaenda hata hospitali ukamwangalia mgonjwa tu ukaondoka, huyo mgonjwa unamwachia maumivu zaidi. Lakini ukianza kuongea naye, ukaanza kumfariji, ukaanza kumtia moyo, ukamwambia tuombe, unaona umeruhusu ulimi wako kuongea vitu vyenye utukufu, huyo mgonjwa ndugu, unatoka tu anapokea uponyaji. Unaona ni kiungo kizuri sana Mungu ametupa, tukikitumia katika hekima, katika hekima. Tunaona hata Suleimani alitumia hekima kwa wale wa mama wawili waliokuwa na watoto. Hekima yake ilitumika wapi? Ilitumika kwenye ulimi. Jinsi alivyoongea, wale wa mama wakalizika. Lakini aliomba. Na sisi tukiomba Mungu atatupa. Mungu naomba hekima. Unaona jinsi nitakavyoenenda mbele ya watu hawa. Omba hekima kwa Mungu akupe. Ulimi unaweza ukakupa heshima kubwa sana ukiutumia katika matumizi ya kimungu, kama Mungu alivyotufunulia katika ile somo la kwanza. Anasema kila ulimi utamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Kama tutautumia kama matumizi ya Mungu alivyoweka ndani mwetu sisi tuliyotambua Utafanya kazi kubwa sana. Ni silaha ya kimungu yenye nguvu sana, yenye kuleta mafanikisho. Kama matajiri wanautumia kwa ajili ya utajiri wao, ulimi tu. Anaenda naongea tu hapo, anatangaza, wengine wanatumia kwenye udanganyifu. Mimi unatumika katika vitu vingi sana vya ajabu ajabu, lakini si makusudi ya Mungu autumie kwa jinsi hiyo. Makusudi yake tumtukuze, makusudi yake tulete watu kwake, makusudi yake tuhubiri Injili, makusudi yake tutumie hata katika kuumba uponyaji, kuumba vitu vya kuleta utukufu. Hapo Mungu anafurahia. Kila kitu kinachotumika katika matumizi yake kinaleta faida. Hata mikono hii tunawekea wagonjwa wanapokea uponyaji, lakini mikono hii wengine wanaitumia katika kuiba. Katika viungo vya mwanadamu Mungu alivyoviweka, kila kiungo kina matumizi, lakini chenye nguvu zaidi ni ulimi. Chenye matumizi makali zaidi ni ulimi. Jinsi gani ya kufuga, jinsi gani ya kuutawala, jinsi gani ya kujua makusudi ya Mungu ulimi kwa nini uwepo. Mungu atusaidie. Kama tutaweza kujua hayo, Mungu atatusaidia. Basi ninaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, tuna kila sababu ya kusema asante Mungu wetu, kwa sababu kila siku unatupenda na unatuwazia mema. Kila siku ya maisha yetu unatujenga, maana hatujafika ukamilifu Mungu wetu. Tunasuchumilia taji ili tukapate kufika mwisho. Kuna yale ambayo tunataka kuyafanya lakini hatuyafanyi. Kuna yale tunataka kuyasema lakini hatuyasemi. Lakini yale ambayo hatupendi ndio tunayasema. Mungu tusaidie. Hatuwezi kujihesabia haki kwa sababu tuko katika miili ya kufa na kuharibika. Tumeona mara nyingi sana shetani anatuwahi katika ndimi zetu. Tunaweza kuongea vitu kwa sababu ya kuweza kujitetea, lakini huku tunakukosea. Mungu tusaidie. Hakuna aliye mkamilifu. Tunakamilishwa na nguvu yako, tunakamilishwa na uwezo wako. Tusaidie Bwana. Ndimi zetu tumezitumia kuzungumza vitu ambavyo havileti utukufu machoni pako. Tumekukosea kupitia katika ndimi zetu. Tuhurumie Bwana, tusafishe, tutakase, tusamehe pale ambapo tumeongea vitu vya tofauti. Na katika yale tunayoyaongea Mungu yanaandikwa, tutahukumiwa Bwana kupitia katika ndimi zetu. Si makusudi yale ambayo Mungu tunayatumia uliyoyaweka. Umeweka ndimi zetu zikutukuze Baba yetu. Tusamehe Baba, tuhurumie mfalme wetu. Tumekukosea, tumekosea hata wenzetu, tumekwaza wengi, tumejipendekeza sana Bwana kuumiza hata wengine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hora kasantara baboko ya Masia, tunakusihi Bwana, tutakase mfalme, tutakase ndimi zetu. Tumeongea maneno mengi Mungu, tumewakwaza hata wengine, tumeumiza hata wengine. Tusamehe Bwana, tusamehe. Tumetumia ndimi zetu kuzungumza uongo, tumetumia ndimi zetu kudanganya, tumetumia ndimi zetu kukwaza wengine. Tuhurumie Bwana, tufanyie ndimi nyepesi Bwana, tupe roho ya kiasi katika kuongea, tupe maneno machache Mungu ya kidunia, tupe maneno mengi kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunaposimama kunena maneno yako, tupe nguvu ya kuweza kuongea maneno mengi, ili wengine wakapata kubarikiwa, ili wengine wakapate kukombolewa, ili wengine wakapate amani. Tutumie nguvu ya ulimi katika kuhubiri, tutumie ndimi zetu katika kupatanisha, tutumie ndimi zetu katika kujenga, tutumie ndimi zetu katika kukuinua sawa sawa na kusudi lako uliyotuweka hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, tuponye Bwana, tuponye ndimi zetu, tuhurumie Bwana. Ora kashaiko ya wakoya, tusamehe. E Mungu, tuko mbele zako, Tutakase Bwana, tuwe na maneno machache. Tunaona hata Isaya uliweka mkaa katika ulimi wake kwa kuweza kuutakasa ulimi wake, kwa sababu alikuwa na kwenda kuzungumza maneno yako Mungu, ukautakasa kwa mkaa wa moto. Nasi tutakase vinywa, ndimi zetu kwa moto. Tutakase Bwana, tuondolee maneno ya kuumiza wenzetu, tuondolee maneno ya kuweza kuumiza wenzetu Bwana, tuwajenge wenzetu. Mungu wetu tusaidie, tuko chini ya miguu yako. Tunasimama kinyume na zile nguvu za giza ambazo shetani anazitumia katika ndimi zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe shetani ibilisi, ambaye unamtumia mama huyo, ambaye unatumia watoto wetu, ambaye unatumia waume zetu kuumiza familia, kwa jina Yesu Kristo. Hata wengi wameachika kufuatana na ulimi, kwa sababu hiyo baba anaongea maneno ya kuumiza, sababu hiyo mama anaongea maneno ya kuumiza. Kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu tusaidie, tuko chini ya miguu yako, hatujafika mwisho, tunachuchumilia taji. Komboa Bwana, komboa ndimi zetu kuzimu, komboa ndimi zetu, zitoe huko jehanamu. Wengi wameenda jehanamu kupitia katika ndimi, kwa kutumia ulimi pasipo kujua nguvu ya ulimi Bwana. Wengi wamepotea Bwana, wengi wameumizana, wengi wamekwazana, wengi wametalakana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hora kasantara bakurina masia, ponya vinywa vyetu, ponya ndimi zetu, ponya maneno ya ndimi zetu, ponya, tuponye Mungu. Tusimame kwenye nafasi ambayo wewe umetupa, tusimame kwenye nafasi yetu ambayo wewe walituweka, tukusifu, tukuinue, tukutukuze, tuzungumze maneno yako, tutumie vinywa, tutumie ndimi zetu kubariki wengine, tutumie ndimi zetu kufariji wengine, tutumie ndimi zetu kuombea wengine, tutumie ndimi zetu kuleta wengine kwako. Hiyo ndiyo kazi ambayo iliwekwa juu ya ulimi. Tutumie ulimi katika matumizi ya kwako uliyoyakusudia katika maisha yetu. Tupe roho ya kunyamaza, tuache kujipendekeza Bwana, kutumia ndimi zetu kujipendekeza, maana kuna maneno matamu katika ulimi, kuna maneno ya uragai katika ulimi. Sisi ndio tunautumia. Tusaidie Mungu wetu, tumekuomba Baba yetu, na tunaamini kabisa Bwana maneno haya hayatapita bure. Mungu uko kwa ajili ya kutusaidia, uko kwa ajili ya kutusaidia Baba yetu. Bila wewe hatuwezi kufanya lolote, bila wewe hatuwezi. Tuko chini ya miguu yako, tuponye, tupe nguvu ya kuongea maneno ya busara yanayoweza kusababisha wengine wakakujua, yanayoweza kusababisha wengine wakakushuhudia. Tusaidie, tutie nguvu Mungu, tutie nguvu katika vinywa vyetu, tukawabariki wengine, tukawabariki Bwana. Wanawake wakatulie kwenye majumba yao, wakajue cha kujibu waume zao, wakajue cha kuongea mbele ya waume ya watoto wao. Hata wanaume wajue cha kuongea mbele za wake zao. Wawe na maneno machache, wawe na maneno ya kiasi. Tusaidie E Mungu, ni wewe wa kutusaidia. Asante kwa ajili ya neno hilo Mtakatifu. Asante kwa kutujenga, asante kwa kutufundisha, asante kwa kutuimarisha, asante kwa kutukumbusha. Asante Roho Mtakatifu, maana ulisema kwako hatapotea njia. Ulisema kwako hatapotea njia. Maneno yako Mungu yanatusaidia, yanaturekebisha, tunajifunza. Hakuna aliye mkamilifu Bwana, tunakamilishwa na neno lako. Na ndio maana ulisema wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa. Asante Roho Mtakatifu, umetuponya Bwana, tumepona, tumepona kabisa Mungu. Tutakuwa na kiasi cha kutumia ndimi zetu, tutakuwa na kiasi Mungu ya kuzungumza yale yenye kuleta utukufu machoni pako. E Baba, upewe sifa, upewe heshima. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo Mungu imenyenyekea kusikia. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo imepokea. Jina lako libarikiwe Mungu wetu.
Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu aliye hai tunaamini na kushukuru. Basi tuseme amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu, mama yetu mpendwa Mama Newster Ngereja, ambayo ameongea na sisi kutoka kule Mwanza, Tanzania. Saa hizi huko kwako ikiwa ni alfajiri mapema saa 9 ya asubuhi. Tunashukuru sana kwa neno lako na kwa mafundisho yako ya leo katika kichwa cha habari hiki kinachosema nguvu ya ulimi. Basi wapendwa wengine wote ambao mmeweza kuingia kujumuika na sisi, tunakaribisha katika sehemu ya pili kipindi chetu cha maswali na majibu. Basi popote pale ulipo, ukitaka kuongea sasa hivi laini zetu ziko kwenye mute. Kwa hiyo utabonyeza *6, utajitambulisha kwa jina lako la kwanza, alafu mahali ulipo, na kisha utauliza swali lako. Karibuni wote. Amen. Bonyeza *6 nyota 6, alafu unaweza kuendelea kuongea. Kama unaongea sikusikii, kama unaongea sikusikii. Karibuni wapendwa. Jamani, mupo jamani? Kama mpo semeni amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Kuna kelele.
Karibu dada, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, mchungaji Mama Ngereja, Mungu akubariki kwa
Amina mama.
somo zuri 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 zuri. Mungu akubariki sana. Unaona tumekuwa kimya kimya ulimi. Mungu atusaidie. Lakini umetuombea. Umetuombea. Mimi nimepokea sehemu yangu. Mungu akubariki, na mimi Mungu anisaidie, na umeniombea, nimepokea. Huu ulimi niweze kuuzuia, maana ulimi unatuona kimya kimya. Mungu amesema na sisi, hili somo limegusa kila mmoja, na neno la Mungu katika Yakobo linasema hivi, atakayezuia ulimi amezuia viungo vyake vyote. Mungu kweli akubariki sana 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 sana.
Amen.
Mimi nashukuru sana kwa maombi uliyotuombea, umegusa kila maeneo. Kweli ulimi umevunja ndoa za watu, ulimi umeharibu kazi za watu, ulimi umeharibu kila maeneo.
Amen.
Ndio maana Yakobo akasema ulimi ni moto ulao.
Amen. Amen.
Sina mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru sana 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 na kuendelea kuombea Mungu aendelee kukutumia kama apendavyo, ili siku nyingine tuweze kupona kupitia kinywa chako. Mungu akupake mafuta ya Roho Mtakatifu, akupake mafuta mabichi, akufunurie zaidi na zaidi, akupe maono na mafunuo kwa ajili ya utukufu wake. Na Mungu akubariki. Mama mchungaji, nilikuwa nasikia sauti yako nasema ni mama mtu mzima, kumbe ni kijana. Yaani nilivyoiona hii picha nikasema kumbe ni binti.
Mungu akubariki sana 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 na aendelee kukutumia. Ubarikiwe sana mama mchungaji Ngereja.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Asante sana Bibi Favor. Karibu mwingine kama upo. Bonyeza *6 nyota nambari 6, uliza swali lako, au kama mna mchango wa mawazo wa kuongezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen. Mimi nina swali. Kwanza ninaitwa Lilian, ninatokea Houston.
Ndio dada vile.
Nina swali langu ni kwamba unamsaidiaje mtu ambaye ana tatizo la ulimi namna hiyo, alafu ni mtumishi, lakini anatumia ulimi wake vibaya, na labda unashindwa kumwambia kwamba sasa inawezekana labda sijui atambui kama ana hilo tatizo, lakini kila kinachotoka mdomoni ni negative negative na cha kukatisha tamaa. Hata pale ambapo pa kumpa mtu moyo, yeye anakuwa ni mkatishaji tamaa, sijui ndio jinsi yake ya kuwapa watu counsel, I don't know. Sasa unamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Umjulishe kwamba una hilo tatizo au upige tu magoti umuombee, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Karibu mtumishi mama mchungaji Ngereja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amen. Unajua kuwa mtumishi si kwamba wewe umekuwa mkamilifu, isipokuwa kwa sababu watumishi ni vioo vya jamii. Mtumishi anaweza kuwa na udhaifu wowote ule, kama dada alivyosema, mtumishi wa Mungu anaongea vitu ambavyo negative, lakini kadiri tunavyokaa kwenye neno, kujifunza neno, kwa mfano kama hii kipindi ambacho Mungu ametufundisha, kuna vitu ambavyo hata mimi Mungu amenifunulia kupitia katika neno hili. Unaweza ukawa mtumishi, lakini kuna vingine bado haujasoma, hujafunuliwa neno kuelewa. Kama dada alivyozungumza kwamba tunashukuru Mungu tumeponywa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu sisi tumepewa, hatukupewa kwa hukumu, tumepewa kuwaombea. Kama tunaona kwamba kina kitu fulani kwa mtumishi kinakwenda hivi, tunaomba. Ndio kazi yetu sisi, tunaomba. Naweza kwa mtumishi wa Mungu ni mtu mzuri sana, lakini ana udhaifu kama huu. Unaona, tunampeleka mbele za Mungu. Maana Biblia inasema kwamba tusiwanenee watumishi wa Mungu maneno mabaya. Na lakini tunaweza kuona udhaifu kwamba hapa kuna udhaifu, tufanye nini? Tuingie kwenye maombi. Ndio maana kuna kuwepo vikundi vya maombi, tuwainue. Unaona, Mungu mponye, Mungu msaidie, Mungu muhikimishe. Unaona, ndio tunawapeleka kwenye maombi, tunawapeleka kwenye kwa hekima ya kimungu. Na yeye ni mwanadamu, anaweza kuwa sehemu hiyo bado hajaponywa, hajawa Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio njia hiyo ya kumsaidia mtumishi wa Mungu. Maana huwezi ukamkataa, huwezi ukamkimbia, ni baba yako kiroho na ndio umepewa. Unaona, basi njia kubwa sana ni kuwainua mbele za Mungu kwa heshima, na Mungu anaona kweli kabisa, basi ngoja niponye. Tunaona hata kila mtu waliponywa vinywa vyao, ndimi zao zilikuwa zinaongea vitu vya ajabu, lakini Mungu akawasaidia. Nafikiri kwa kifupi ni mawazo yangu ambaye nimejibu swali hilo. Kama kuna mwingine anaweza akachangia pale, ni vizuri zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Karibu baba mchungaji.
Amen. Kama pasta alivyozungumza hapo, labda na mimi niongeze kidogo. Mara nyingi watumishi wa Mungu ni wanadamu tu kama wanadamu wengine, lakini kama alivyosema sisi ni kioo. Kwa hiyo watu wanategemea kutuona sisi tukiwa ni barua, tukiwa ni taa, tukiwa ni nuru, tukiwa ni chumvi. Sasa inawezekana wewe pengine watu wengine hawajajua udhaifu wa mtumishi, lakini Mungu amekufunulia wewe ukajua huyu mtumishi katika kinywa kidogo anahitaji msaada. Kwa sasa wewe ambaye umegundua hilo, ndio Mungu amekuonesha ili uweze kuchukua hatua ya kumwombea. Kwa hiyo unapomwombea baadaye utakuja kushangaa watu wanasema siku hizi mtumishi amebadilika na nini, lakini kumbe ni matunda ya maombi.
Amen.
Ukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kama sikosei, mlango wa 17, kulikuwa na mtumishi anaitwa Apollo. Apollo alikuwa ni mhubiri mzuri sana, lakini huyu Priscilla na Akila walimsikia Apollo akiwa anafundisha, lakini wakajua kuna shida kwenye mafundisho yake. Anajua habari ya ubatizo wa Yohana, hajui habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao waliona inawezekana watu wengine wote walifurahi wakaona mahubiri mazuri, lakini huyu Priscilla na Akila wakaona kwamba kuna shida. Wakamkaribisha nyumbani kwao, wakazungumza naye. Baada ya hapo akakubali kwamba eneo hili lilikuwa siko sawa kweli, nilikuwa silielewi. Baada ya hapo wakamwombea, alafu sasa wakamwandikia barua kwenda Akaya, wakiwaambia watu wakawa wapokee. Priscilla na Akila watu ni watu ambao ni muhimu sana kwenye Agano Jipya. Walikuwa sio mitume, lakini watu ambao walikuwa wanasimama na kazi ya Mungu sana, haswa kusimama na Mtume Paulo na watu wengine. Kwa hiyo lakini waligundua tatizo, wakamkaribisha nyumbani kwao, wakaongea naye na akakubali kufunguka. Kwa hiyo endapo utaona kuna tatizo kwa mtumishi katika eneo fulani, unamwona hajakaa vizuri, chukua hata gharama kumkaribisha, tafuta mazingira mazuri uweze kuongea naye na kumwombea, na utakuta katika lile jambo atakuwa amelivuka. Sasa shida ambayo tunakuwa nao mara nyingi, unaweza kuona tatizo la mtumishi, mtu akaenda kulitangaza, jamani, mtumishi ana tatizo hili, alivyonijibu, alivyofanyaje. Kwa unakuta shetani anapata room zaidi ya kumwataki mtumishi katika lile eneo. Lakini kuomba ndio inakuwaga dawa kubwa kabisa ya kutoa misaada kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Karibu mtu mwingine kama una swali au hoja, uliza swali lako au toa hoja yako katika muda wa dakika 2. Karibu jamani, karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibu dada Lois.
Amina. Nashukuru sana. Nipende kumshukuru sana Mama Mchungaji Ngereja, tumebarikiwa, ametuombea, nafikiri tutakuwa tumejifunza kitu. Pia ni nami nataka kuongezea tu kidogo kwa ajili ya alivyoongezea Mama Ngereja na mchungaji wetu Pastor Nasua. Ni kwamba unajua kama mwanadamu tu sisi, kwa sababu kama walivyosema waliotangulia kwamba mchungaji au mtumishi wa Mungu ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine, ila kwa sababu yeye amepakwa mafuta na wao ndio wanapoendelea kuifanya kazi ndio tunaangalia kutoka kwao, na mafundisho wanatufundisha tunayasoma maneno kutoka kwenye Biblia. Sasa kuna wachungaji wengine kwa sababu ni mwanadamu anaweza kuwa na hasira, hata kama unaweza ukasema kwamba samahani, mtoto alikuwa ananisemesha, samahani. Unaweza ukamwambia, au kama vile alivyosema mchungaji Nasua, unaweza umuite, labda uite na watu wengine. Kama mwanadamu kuna wengine anaweza kuwa na hasira, yani ile hasira kabisa mpaka yani hata akakuchukia, hata wewe mtumishi wa Mungu mwenzie, hata kama ni mshirika. Ndio maana unakuta kazi ya Mungu inarudi nyuma kwa sababu ya kutokuelewa ukuu wa Mungu ukoje. Ndio maana kitu cha muhimu kama ambavyo wamesema watumishi wa Mungu, wachungaji, ile kuomba, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Unapokwenda mbele za Mungu, kuna wengine ni waropokaji kama hawakai na neno kifuani. Kwa hiyo inahitaji Roho Mtakatifu aingie ndani ya mioyo yetu, tujue kabisa kwamba tunayemtumikia ni Mungu wetu asiyeshindwa. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu ukaomba, hata kama unajua ukikaa na mtu muda mrefu utakuwa unamsoma. Kwa mfano kama ni mchungaji wako utamsoma tu kwamba huyu nikimwingia hivi nitakuwa nimechemsha. Lakini ukienda mbele za Mungu ukalitia jina lake, yeye atamkarabati tu, atamtengeneza, atabadilika tu.
Amen.
Kwa sababu kuna mchungaji mmoja aliwahi kuzungumza akasema, mimi nilikuwa nina hasira sana sana, hata mtu akiniambia kwamba wewe umefanya nini, yani mimi nilikuwa nachukia kabisa na uchungaji wangu, nikamchukia huyo mtu, yani sitaki hata kumuona kanisani.
Amen.
Lakini nafikiri kuna watu walioinuka wakamuombea. Hata kuna siku walifanya baraza la kanisa wakamsema. Sasa alikuwa amesubiri mtu mwingine ili aseme sasa kwamba wamemsema huyu mchungaji, leo kuna vita. Lakini ilikuwa shwari kabisa. Baada ya kikao akaenda akamwambia, mchungaji, imekuwaje? Mimi nilifikiri leo hapa zitapigwa. Akasema, Bwana acha Mungu aitwe Mungu. Mungu amenibadilisha kabisa, yani hakuna cha hasira hata kama wakinisema. Kwa hiyo mpaka leo huwa anapenda sana hata kuambiwa. Kwa hiyo maombi ni silaha, ni ngome na ni kimbilio la sisi sote ambao tunamtumainia Mungu.
Amen.
Hata kitu kingine cha kuongeza kwamba tusitoe tumaini letu kwa Yesu hata kama tumeambiwa kwamba wewe unakosea, unafanya nini. Lakini inategemea sasa na wewe vile ulivyosimama. Lakini kama umesimama ndani ya Yesu, nafikiri mimi huwa nafsi yangu huwa napenda sana mtu akiniambia kwamba na wewe umezidi, umefanya nini, lakini inategemea na wewe mwenyewe ulivyo na Roho Mtakatifu anavyokuongoza, kwa sababu huu mwili huu ni wa ajabu tu bila neema ya Yesu. Mungu awabariki sana watumishi. Amina.
Amen, amen.
Amina. Barikiwe sana. Amen. Amen. Amen.
Asante sana Dada Lois kutoka kule Wichita, Kansas. Tunakushukuru sana kwa hoja yako ya leo. Basi tumebakiza dakika zingine kama mbili hivi, tunakaribisha swali la mwisho.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sio swali nachangia hapo, sio swali.
Karibu Bibi Feba.
Nachangia kwa mtumishi wa Mungu Lilian aliloulizia. Inawezekana ana nani huyo mtumishi wa Mungu ana kibali kwake. Naona inawezekana watu wengine wanasema huyu mtumishi wa Mungu anatia moyo, anafariji, anafanyaje, lakini wewe ukamwona ni tofauti. Sasa mimi naongezea hapo, vile vile anaweza akaomba kibali ili Mungu amuombee kama watumishi wa Mungu walivyochangia, siko mbali nao, amuombee. Akishamuombea halafu aombe kibali, apate kibali mbele za Mungu na mbele zake. Mungu ni mwaminifu, ashindwi. Tunavyochangia tumeshakutana nayo mara nyingi sana sana sana. Samahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani tumeshakutana nayo, lakini sisi kama walivyochangia, kazi yetu ni maombi. Ni maombi, hakuna linalomshinda Mungu. Hakika Mungu atambadilisha, utashangaa. Mungu awabariki.
Amen.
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 Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Hakuna linalomshinda Mungu. Sisi silaha yetu sisi ni maombi, ni maombi, maombi, maombi.
Amen.
Atabadilika hata kama ana roho ya hasira, hata kama ana roho ya kutotia moyo, Unajua hizi nakutia moyo ni karamu. Kuna wengine ya kufariji anayo, lakini yeye pengine hana. Huyo mtumishi wa Mungu ni kuendelea kumuombea na kuomba Mungu upate kibali mbele za Mungu na mbele zake. Utakuta anakufariji, anakutia moyo, anakupenda, utasema huyu ndio alikuwa vile. Na Mungu awabariki.
Amina.
Amen. Amen, amen. Basi wapendwa wetu, tunashukuru sana kwa muda wenu na wale wote ambao wanaweza kuingia katika kipindi chetu cha leo cha Bible Study. Tunakushukuru zaidi mtumishi wa Mungu Mama Ngereja ambaye ameweza kutumia siku ya leo alfajiri hii kutokea kule Mwanza, Tanzania. Basi kabla hatujafunga kipindi chetu, sababu wenzetu upande mwingine kule wa Team 70 wanangojea kuanza kipindi chao, tungependa tumkaribishe mchungaji wetu kiongozi wa makanisa ya Umoja, Mchungaji Absalom Nasua, kama ana neno lolote la kuongezea au kusema kuhusu vipindi vyetu vinavyokuja, na baadaye atufungie kipindi chetu kwa sala. Karibu sana mchungaji Papa Nasua.
Amen. Mimi nikushukuru sana Brother Jim pamoja na dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska kwa jinsi ambavyo mmetuandalia somo zuri sana ambalo limeletwa kwetu na mtumishi wa Mungu Pastor Newster Ngereja, somo ambalo kwa kweli kama Wakristo tutalishika, tunaamini kabisa mambo mengi makubwa na ya ajabu yatabadilika. Mungu akubariki sana Pastor kwa wakati mzuri na kwa neno zuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Basi kama mlivyosikia, baada ya hapa tunaingia kwenye maombi ya Team 70.
Amen.
Tutakuwa na siku ya tarehe 7 mwezi wa 11, itakuwa ni Team 70 inatimiza miaka 3, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tina Mdobilo pamoja na David Mgodo. Kwa nipende sana kuwakaribisha, na tangazo letu utakapoliona la Team 70 basi ulisukume kwa watu wengine. Utaanza kutoka muda sio mrefu sana kuanzia sasa hivi. Basi Mungu tunayemtumikia usiku na mchana awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.